Shoga yangu. Na ino kaanza lini kazi ya uganga?
Shoga yangu mimi hata sielewi. Maana mimi mazingira ya pale nyumbani ndo sielewi kabisa, maana Ino anaamka asubuhi mzima, jioni mganga. Ndo hivyo.
Hivi inawezekanaje mtu anaamka tu anakuwa mganga?
Ndo hivyo shoga yangu. Vipi na kuhusu Baha? Nasikia naye ni mganga.
Mambo ni magumu. Mimi mwenyewe sielewi. Ilikuwa hivi.
Ila sasa umenichosha bana.
Tukiweka na bera.
Karaka ameni kan ameni.
Habari zenu?
Salama.
Salama, mambo vipi?
Safi vipi?
Safi si.
Kwema.
Kwema kwema.
Samani jamani. Naombeni munisaidie.
Nikusaidie nini?
Hata angalau 500 tu jamani.
500.
500 tu jamani.
500.
Hata nkanywe chai jamani.
Unamuelewa lakini huyo anasemaje hapa?
Nimemwelewa mume wangu.
500, mtu na ndevu zake hizi zimejaa mdomoni anatuomba 500 sisi.
Msaidie mume wangu.
Alafu na wewe hapa tutoe msaada, sawa? Mandevu yako kijana mdogo mdogo unatuomba sisi 500. Unadhani tunapata wapi huku kijijini? Acha basi kutusumbua. Ndio nimeoa juzi. Kwa hiyo sitaki shombo mimi.
Dada naomba unisaidie. Unisaidie dada.
Sawa.
Wewe unafanyaje?
Chukua hapa inakutosha.
Yote jamani.
Chukua kaka.
Haya, asante.
Sawa.
Twende bana. Na wewe mke wangu unatoa kitu aje si wewe.
Mume wangu lakini ni kweli, lakini sikaomba msaada yule.
Nimekuoa juzi tu. Wewe si utatoa unga hata ndani wewe.
Mume wangu. Kaomba msaada yule, inabidi tumsaidie.
Twende bana. Simu naona message inaingia kwenye simu yangu.
Nani wewe mchepuko?
Sijajua labda itakuwa kweli. Soma hiyo message hapo. Ujue mume wako sina mchepuko. Yaani wewe ndo wa milele kwangu kan kilogama kwenye himaya yangu. Hapa imeandika nini the best nini? Eh?
Umeshinda milioni 5.
Nini? Aje basi.
Hebu angalia.
Hawe mke wangu mwanangu kweli asi. Yaani kweli milioni 5 wakati hapa imeandikwa tu dakika 5. Asi mke wangu kweli hamna.
Nimekutania.
Naona silver zinaanguka hata usemi. Unajua ile shamba la pale mbele ile inahitaji kulima. Na mvua ndo hii inatiririka kama maji.
Itabidi kesho tuwahi kuamka ili tukalime. Nisaidie.
Na ingia mna. Toka bana. Mtu umetumwa nini?
Nakuomba
Da, umetumwa.
mwache.
Umetumwa. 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 Na tu.
Mwache.
Niachie basi.
Mwache.
Basi.
Mwache.
Shezi time unakuja kutuharibia tu sisi.
Mwache.
Hujawaona wengine?
Twende bwana tuondoke, ni nini lakini?
Umbo kasoro mkia wewe.
Mwache bwana twende.
Alafu na wewe si unaona kabisa anatuharibia yule mtoto.
Mwache Baislami, sasa si amekuja na mambo yake, mtoto ni wa nini lakini?
Unanikumbuka?
Unanikumbuka?
Hapana. Nimekukumbuka. Naomba nisamehe. Sintarudia tena kumdharau mtu. Nisamehe. Sintarudia kabisa. Samehe.
Wewe kuanzia leo hutafanya kazi zako, utafanya kazi zangu. Kuanzia leo hutaitwa jina lako, utaitwa jina langu.
Sibene awe wa wada baba tamsuma werize wakamaze shuma weri. Margwe, nitakupiga tena safari hii, nitakupiga haswa na upiga hadi usawa wako.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa ndugu yangu.
Pole sana rafiki yangu,
Asante ndugu yangu.
ila usijali, kuna jambo tutazungumza. Kwa sasa muda umeisha. Sawa
Sawa shoga yangu, mimi nitasubiria.
sawa, usijali.
Kajonsoni shida, Kajonsoni. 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 Kajonsoni shida. Kajonsoni. Kajonsoni. Kaka Johnson. Kajonsoni shida jamani. Kaka Johnson. Mama! Mama! Mama Kajonsoni.
Nini tena jamani? Johnson, Johnson.
Mama Johnson.
Jamani tena. Johnson, Johnson.
Mama. Mama jamani.
Ino, Ino msaidie ndugu yako anakufa.
Johnson. Kajonsoni.
Njoo msaidie ndugu yako jamani, Ino anakufa.
Kajonsoni. Kaka.
Ino njoo msaidie ndugu yako anakufa.
Kaka. Kajonsoni. Kajonsoni. Kajonsoni amka kaka. Kaka.
Johnson jamani.
Kajonsoni.
Johnson. Johnson mwanangu.
Mama. Kajonsoni.
Ino njoo basi, fanya haraka msaidie ndugu yako anakufa. Johnson. Johnson mwanangu.
Chenche kule. Chenche kubisa. Kubisa langa. Langa tulanga. Tumwalelo.
Kajonsoni. Kajonsoni.
Ino njoo msaidie ndugu yako anakufa.
Kajonsoni. Kajonsoni. Kajonsoni.
Chenche kule.
Kajonsoni.
Chenche kubisa. Kubisa langa. Langa tulanga. Tumwalelo.
Kaka.
Johnson mwanangu.
Kaka.
Johnson jamani.
Chenche kule. Chenche kubisa. Kubisa langa. Langa tulanga.
Ino njoo basi msaidie ndugu yako anakufa.
Tumwalelo. Chenche kule. Chenche kubisa. Kubisa langa. Langa tulanga. Tumwalelo. Chenche kule. Chenche kubisa. Kubisa langa. Langa tulanga. Tumwalelo.
Kaka. Kaka Johnson. Jamani. Kaka shuka chini kidogo basi. Kaka taratibu.
Binti Margwe, wewe na kijana wako hampaswi kuingia kwenye himaya ya Margwe bila kutakaswa.
Kata vibao mtoto, usinichanganyie mafaili hapa.
Maza mimi mambo yako bana, saizi mimi sitaki bana.
Twende bana, twende huko.
Maza mimi siendi bana. Mimi huko unipeleke. Mimi huko unipeleke.
Nitakuchapa wewe mtoto.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Unakumbuka kuna mtoto ulikutana naye?
Ndio.
Yule mtoto aliyekupatia kitambaa ukakifutia jasho lako ndiye aliyekusababishia matatizo makubwa, na bila kukipata kile kitambaa matatizo yako hayawezi pona maisha yako yote.
Ina maana kaka huwezi kufanya namna yoyote.
Ni vigumu sana ndugu yangu,
Kaka, fanya jambo lolote ili tufanikishe kupata hicho kitambaa. Nakuomba.
unanipa kazi ngumu sana ndugu yangu.
Tambua mimi ndugu yako. Ikipotea nafasi hiyo nani ataiziba?
Tente kule, tente kubisa, kubisa langa, langa tulanga, tumwarelo.
Chenche kule. Chenchi kubisa. Kubisa langa. Langa tulanga. Tumwalelo.
Tente kule, tente kubisa, kubisa langa, langa tulanga, tumwarelo.
Chenchi kule. Chenchi kubisa. Kubisa langa. Langa tulanga. Tumwalelo.
Tente kule, tente kubisa, kubisa langa, langa tulanga, tumwarelo.
Chenche kule. Chenchi kubisa. Kubisa langa. Langa tulanga. Tumwalelo.
Tente kule.
Chenchi kule.
Jamaa wangu naona ashafika, ngoja nimpokee hapa.
Ah, haya haya.
Ah.
Habari za mida sasa?
Safi sasa.
Safi. Aise, nimeteseka sana.
Ilikuwaje?
Ulikofika hapa sio masiara mwanangu.
Ah, sasa pole sana.
Yaani nimeteseka ni hatari.
Pole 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 sana. Yaani ilibidi tu nifanye hivyo maana sikuwa na namna nyingine yani.
Lakini usiwaze.
Umefanikiwa lakini?
Mzigo ni kama nimekuja nao. Nimeona dokta hapo.
Afadhali bana.
Mambo sio mabaya.
Labda nitasaidika hapo.
Yuko vizuri.
Da, sio mbaya.
Oh hey ya hulali. Aha, ndo huyu.
Ndio huyo hapa.
Aha. Hebu nipe kwanza hiyo nani hapo. Huo nani, huo mchanga. Changanya, changamka. Oh hey yo lale yo, aha, yo lale yo, aha, yo lale yo.
Vipi tena?
Nani anazunguka anga zangu? Ni nani? Gakatira dorie. Ha? Ha? Nani kafika kwenye anga zangu? Hey Gakati. Ha? Aliyegusa anga zangu. Hey Gakati. Umekwisha. Sijawahi kuguswa mimi. Twende tumbebe ndani. Twende tumpeleke ndani. Bebe. Maana huyu mtu na maana huyu. Usilaze, weka huku, weka huku, weka huku, mang. Hivyo. Sawa sawa.
Haya, sawa.
Haya, bye.
Haya.
Amnai. Amnai.
Wewe amlai. Nyanyua kichwa. Haya, mtoe kofia kichwani. Watakuua wewe. Unakaa kizembe kizembe mpaka unapiga.
Binamu msaidie binamu.
Eh?
Msaidie binamu.
Ngoja tumhesabie kwanza nani alipiga hii kitu. Oh, waqtartam tsiyaku an la'a fa karibu au min ka la ya qaya ma la man an margwe. Angalia hapo. Sasa si ndio huyo?
Angalia.
Mnakaa kizembe mjini. Eh? Ni watu hawa. Huyu Margwe ugomvi wa mimi na yeye analeta kwa jamaa zangu, kwa familia yangu.
Kwa nini sasa na wao wamfanya kwa sababu hiyo?
Amefanya hivyo. Na atawapiga wote nikikaa vibaya.
Binamu naomba tusaidie binamu.
Margwe! Margwe! Ulichokifanya nitakuonyesha. Ila kama dorok lagi.
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini manati yangu? Inakuhusu nini?
Kaka, mbona unakuwa na dharau sana siku hizi? Shida nini?
Sio dharau, inakuhusu nini? Hiyo ndo swali langu na pointi kubwa.
Nimekusikiliza sana kaka, nimekuelewa, lakini wewe mada unazozianzisha mimi sizielewi.
Ni ya kwako hii, ni ya kwako, ni ya kwako.
Sawa, sio ya kwangu, nimekuelewa, sio ya kwangu, lakini shida nini?
Wewe ni mchawi kunguni nini wewe? Tena mazoea na mimi kuanzia leo. Mwe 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 mwe.
Nimekuelewa kaka, nakuomba yaishe.
Mimi sio kaka yako, sina ndugu mweusi kama wewe hivi. Mweusi mweusi. Unavaa cheni kama mbwa. Mbwa ndo anavaaga cheni. Wewe kwanza ni kichaa. Tena usinizoee kuanzia leo.
Usinigizie basi. Kaka, shida nini? Kaka.
Kamchawi. Kamchawi.
Kaka, shida nini?
Kwenu kwani una uchawi?
Kaka.
Sami.
Kaka, shida nini? Mbona sikuelewi?
Mbona una giza?
Kaka, shida nini? Kaka. Kaka. Kaka.
Mbona sioni? Mbona sioni? Mbona sioni? Mbona sioni? Ah, Mungu zuia baba. Mbona sioni? Wewe kamchawi. Kamchawi. Sioni. Manati yangu nisaidie. Manati nisaidie. Mbona sioni ni nini lonipata leo? Mbona sioni? Mbona gera sioni?
Johnson! Johnson! Amina! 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 Johnson! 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 Johnson!
Oboni, oboni. Barbe!
Amna. Jeni nimekuta. Binamu.
Nitakumaliza, nitapiga zaidi.
Amna.
Alichonifanyia, mkalishe. Mkalishe tena. Mkalishe.
Mbona sioni leo? Sioni. Sioni. Sioni anakaka. Sioni.
Nisaidie. Jamani mwanangu. Tuliza mwanangu, tulia.
Kama sioni nawindaje ndege?
Mama,
Mandege langu mimi nawindaje? Mandege langu mimi nawindaje?
Tena jamani, uwe mimi.
Dada, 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 unanichanganya.
Johnson mwanangu, umekuwaje tena? Mungu nisaidie.
We kaka, kaka, wewe sielewi nini limetokea. Kaka, kaka, kaka.
Twende kule. Baba ika
Vipi?
Vipi na yule kaka?
Shoga yangu mimi hata simjui. Ni mgeni tu kaja leo. Mara anaanza kutapika damu.
Yesu, yani yule kaka mimi namjua.
Mnyanyue juu. Mnyanyue juu, mimi nikiachia hivi vitu hali ni mbaya. Ni mbaya sana huyu jamaa. Tena. Peleka.
Alafu yule kaka ambao unawasiliana naye, yule ni kaka yake.
We.
Kabisa.
Mimi sijui.
Kabisa. Sasa ngoja shogangu, acha mimi nikampigie simu nimtaarifu kwa sababu hili ni balaa.
Shoga yangu nilikuwa sijui. Haya,
Haya poa sawa.
Ya hulale ya hulale ya hula ya hulale ya ho ya hulale ya ho.
Haya shoga yangu, acha mimi niende.
Margwe!
Amna. Jeni nimekuta. Binamu.
Binamu! Binamu! Binamu!
Hivi Margwe ananitakia nini mimi? Margwe,
Hamna. Hamna.
ulichokifanya.
Naomba usaidie ndugu zako wana wanavyoteseka. Najua una uwezo kabisa wa kuwasaidia. Ino mwanangu, nakuomba sana wasaidie basi jamani. Ujue nateseka sana kwa ajili ya wadogo zako. Nisaidie mwanangu. Naomba uwe na moyo wa huruma jamani. Ino mwanangu, nisaidie. Angalau ndugu zako wapone jamani. Ino mwanangu, mbona umekaa kimya kwa muda mrefu lakini? Nasa kun gurtlawan nasa hayokna kwani ya la kun katia.
Najua unavyojisikia mwanangu. Hii ni vita, tena ni vita kubwa sana.
Kwani kuna nini kwetu kinachoendelea? Mbona sifahamu?
Miaka mingi iliyopita.
Wewe mazoea na mimi uache. Umeelewa?
Aha, nimeelewa. Kumbe mnaitaka vita eh? Mnaitaka vita. Sasa mtaipata vita. Wewe ndo mchochezi mkubwa. Nitadili na wewe, alafu atafuata yule mwehu mwenzio. Hawanijui. Na hata wewe hunijui.
Kuanzia hapo mahusiano ya mdogo wangu na mdogo wake Baha hayakuendelea tena, na yeye aliishi akinienzi na kunikumbuka kama ulivyokuwa ukinienzi na kunikumbuka wewe. Na ndiyo sababu nikapendezwa na wewe na nikaamua kufanya kazi na wewe kupitia mwanao Ino. Mimi siyo Ino, mimi ni Margwe.
Baba, naomba wasaidie watoto wangu. Angalia yule mwingine haoni, watakufa jamani. Angalia yule mwingine hata haoni kabisa. Warelua duni baba nas ni'etue.
Ni kazi ngumu sana mwanangu, Tena ni kazi ngumu, maana kama nilivyorudi mimi ndivyo hivyo hivyo Baha alivyorudi.
Tausi mwanangu.
Ade baba.
Nimeshafika, nipo kijijini kwenu.
Sawa baba, nimeshakuelewa, lakini sisi hapa tuko kwenye maombi, ila sio muda mrefu naenda nyumbani.
Sawa, niulizie kwa nani?
Pia kwa mama Ino.
Sawa, nimekuelewa.
Habari za saizi?
Salama mke wangu. Nilijua tu mwanamke kumbe mchawi, na hakuna siku moja nimeota ndoto mbaya. Mchawi sana mwanamke, siwezi kuishi na mwanamke mchawi bado ene bijeza balaka. Yani wayo kila siku umutaki bado ene unafanya mambo ya ajabu kila siku. Sasa nikwambie kitu kimoja, nyumba nimejenga mwenyewe, nitaishi mwenyewe. Sawa? Umenisikia? Toka ndani ya nyumba yangu sikutaki, hata kwenye sabini ya nyumba yangu sikutaki. Yaani sikutaki kabisa. Mwanamke mshenzi wewe. Yaani amenimureke imeka. Eti akaita organ si awi simu si kenda. Nenda. Yeto. Da. Mwanamke gani si hawa? Nilijua tu hii maneno itatokea.
Sasa ngoja nikawaangalia dada zenu, mbona mmechelewa kurudi hivi?
Hamna shida.
Basi sawa, muangalie angalia basi mdogo wako, si unajua na tatizo la kutokuona. Sichelewi, narudi sasa hivi.
Mdogo usichelewe, unajua matatizo ya kaka.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwa lelo.
Tumwa lelo.
Waelewa wapi? Kelele lao ni lile lile, kuna zaidi. Matatizo ni yale yale.
Kaka, mi bora nikwambie tu kitu cha busara kuliko tukae hapa kama mwali. Tuende zetu hata kule chini kule mabondeni tukatembee.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Langa tu langa.
Langa tu langa.
Tumwalelo.
Tumwalelo.
Ongea jambo la maana muda wote, maana tumekaa kila siku tumekaa tu humu ndani. Twende hata tukatembee tembee, ila tunatakiwa tuwahi kurudi kabla mama hajaja.
Tutawahi, wewe si unaona? Anigera wewe uoni?
Naona ndio maana nakwambia tunatakiwa tuwahi.
Sasa wewe utanipa maelekezo la kuwahi.
Sawa, ila ukizingua na kuacha huko.
Sasa utaniachaje molo langu silitauma? Wewe tilia mkazo twende bwana.
Subiri wewe jifanya na kelele, tilia mkazo twende bwana.
Sasa mbona kama unanikosoa au kwa ajili unaona ni?
Chenche kule. Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Langa tu langa.
Langa tu langa.
Tumwalelo.
Tumwalelo.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Langa tu langa.
Langa tu langa.
Tumwalelo.
Tumwalelo.
We! Tulia hapo hapo.
Usiogope. Mungu yuko pamoja na sisi, wala msihangaike. Tutashinda vita.
Wewe mwanamke, nilishakwambia usikanyage sabini yangu. Umekuja kufuata nini?
Kwa jina la Yesu. Sasa hivi ninaamuru kila falme zako na nguvu zako nazikamata, kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia damu ya mwanakondoo mahali hapa. Naachilia damu ya mwanakondoo mahali hapa. Ninaachilia damu ya mwanakondoo pande zote.
Makhira konga molo aragbale aha
Ninaachilia damu ya mwanakondoo kwenye anga zote. Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye ardhi hii ya mahali hapa, ninamimina damu ya mwanakondoo.
baba imakhira konga molo aragbale aha imakhira konga molo aragbale aha imakhira konga molo aragbale aha.
Ya rabusaka pa ya ndoko shaka rabusaka Kori ya mandoro bosaka ya rabo shaka pa. Naachilia moto, na mimi na moto wa Bwana. Naachilia moto, nami naachilia moto, moto kwa mwana kondoo. Naachilia moto mahali hapa, kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Naachilia moto, ondoa uvuli wa shetani, na ondoa nguvu ya shetani, kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru teketea kuanzia sasa, kwa maana imeandikwa, naam, na jambo lote kalifunga limefungwa na mbinguni. Ninawafunga kuanzia leo. Ninaangusha ngome zako, zile ngome zako, ngome za kiganga, ngome za kichawi, nazivunja. Vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika, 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 teketea. Naamuru moto wa Roho Mtakatifu. Tunaachilia moto kwa maana imeandikwa, neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni moto lao. Naachilia moto wa Mungu utembee kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa hivi, ninaamuru kuanzia sasa hivi, kila roho yote iliyoachiliwa kwenye nyumba hii, kila roho zozote zilizoachiliwa kwenye nyumba hii, Bwana, tamalaki Bwana mahali hapa, tamalaki mahali hapa Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, kila nguvu yote, uchawi wote, uganga wote uliofanyika juu ya mtu huyu leo nauteketeza kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu. Naangamiza uchawi. Yanda ramokori ya masaka rabosha ya rabosoko roboshakaraba yanda rabokori ya mashaka yakarabosaka ya raboshakarabosaka
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, shetani huna mamlaka. Katika damu ya Yesu, katika damu ya mwana kondoo, ushindwe
Mungu aliye hai,
korabosaka yanda
pepo,
leta upako wako
rabokori ya
ushindwe pepo kwa
katika eneo hili Baba,
mashakarabosika yanda
jina la Yesu.
wewe ni
rabokori ya
Shetani
mweza Baba.
masaka.
huna mamlaka.
Achilia uzima, uzima uingie kwako, uzima uingie kwako kuanzia sasa. Ya roho ya kifo, ya roho ya mauti inakushinda kwa damu ya mwanakondoo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisa langa, langa tulanga, tumwarelo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisalanga, langa tulanga, muwalelo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisa langa, langa tulanga, tumwarelo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisalanga, langa tulanga, muwalelo.
Mwanadamu, mwanadamu, chenche kule, chenche kubisa, kubisa langa, langa tulanga, tumwarelo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisalanga, langa tulanga, tumuwalelo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisa langa, langa tulanga, tumwarelo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisalanga, langa tulanga, tumuwalelo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisa langa, langa tulanga, tumwarelo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisalanga, langa tulanga, tumuwalelo.
Chenche kule, chenche kubisa, kubisa langa,
Msiogope, asema Bwana wa majeshi, kwa maana jambo hili litaisha.
Kubisalanga,
chenche kule,
Mahali hapa ninateka falme za giza, ninateka nguvu za giza, ninateka falme za giza.
tumwarelo.
Korabosika yamakori masakarabo hekaramando ya mashakapa. Na achilia nuru kwenye maisha yako, kuwa huru. Hakuna uchawi juu yako wala hakuna uganga juu yako. Mungu ni mwema, damu ya mwana-kondoo imekuisha tena. Mahali hapa Roho Mtakatifu ametamalaki, mahali hapa Roho Mtakatifu ametamalaki.
Chenze kule.
Bwana, leo nakushinda kwa jina la Yesu, leo nakushinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Chenze kubisa. Kubisa langa.
Ninaamuru kuanzia sasa ufalme wako wa giza ninauteka nyara kwa jina la Yesu.
Langa tulanga. Tumwalelo. Chenze kule.
Naamuru mahali hapa hakuna falme za giza tena, hakuna nguvu za giza tena.
Chenze kubisa. Kubisa langa.
Yarabo shakarabo saka eriamo shakarabo.
Langa tulanga.
Musa akamwambia wana wa Israeli, tazama Mungu wenu anatangulia mbele kama moto zao.
Langa tulanga. Tumwalelo.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, nateka wajumbe wako, naachilia moto na kuangamiza leo, kama vile Elia alivyoangamiza manabii wa Baali, nami nakuangamiza, nami nakuangamiza, nami nakuangamiza.
Chenze kule. Chenze kubisa. Chenze kule. Chenze kubisa. Kubisa langa.
Moto utembee, naachilia moto utembee, naachilia moto utembee. Chomoka ndani yake, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja huyo, mwachie mara moja, naachie mara moja, naachilia uweza, naachilia uweza wa moto wa Bwana, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, nashusha mahali hapa, naachilia uweza wa Roho Mtakatifu, naachilia uweza wa Roho Mtakatifu, naachia uweza.
Chenze kule. Chenze kubisa. Chenze kule.
Kila malaika wa kutoka mbinguni asimame kwenye nafasi yake sahihi, na majira haya wa kuvunja vunja madhabahu, ninavunja madhabahu, uchawi uteketee kwa moto, naachilia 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 moto, moto wa Mungu na macho, moto wa Mungu na nguvu, naachilia moto, ule moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto sahihi, naachilia moto sahihi, naachia moto, naachia moto, fire kwa jina la Yesu, fire kwa mwana kondoo, fire kwa jina la Yesu, fire kuanzia sasa, fire kwa mwana kondoo, fire kwa jina la Yesu, fire kwa mwana kondoo, fire kuanzia leo. Navunja ngao za kichawi, navunja ngao za kiganga, ninavunja kuanzia leo, vunjika mara moja, vunjika mara moja, jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Falme za giza zimeangamia, zimeteketea kuanzia leo, zimevunjika kwa jina la Yesu, zimevunjika leo. Hakuna falme za giza tena kwenye kijiji hiki. Tweka mara moja kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, mwana wa Adamu akikuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Umekuwa huru kuanzia leo, natangaza huru wako, natangaza kufunguliwa. Umekuwa huru kuanzia sasa. Asante Yesu kwa kuwa umemfungua kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Umekuwa huru katika jina la Yesu. Umefunguliwa leo, umefunguliwa leo. Uko mbali na kuonewa, au utatumika tena na mashetani. Umefunguliwa leo. Ni kama ule mchawi aliyeteketezwa uganga wake, naye akawekwa huru akamtumikia Bwana Yesu. Ninaamuru kuanzia leo, hautatumika na uganga tena, hautatumika na uchawi tena. Umewekwa huru kwa damu ya mwana kondoo. Umekuwa huru leo, umekuwa huru leo, umekuwa huru leo, umekuwa huru leo, umekuwa huru leo. Leo umeingia nuruni, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekwisha kuzukia kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Wanangu, naombeni mnisamehe kwa haya yote yaliyotendeka mahali. Nilifikiri nilivyokuwa naabudu mizimu kwa msaada wangu, kumbe ndio nawateketeza hivi hivi nawaona. Ina mwanangu, naomba unisamehe, sijategemea kama yangetokea haya. Johnson, naomba nisamehe mwanangu. Laiti ningejua haya yangetokea, nahisi nisingekubali kuabudu mizimu. Naomba nisamehe mwanangu. Isa, nimeamua kutubu mbele zenu. Yaani laiti ningejua yangetokea haya, nisingekubali kuabudu mizimu. Naombeni mnisamehe wanangu, natubu mbele zenu, naombeni mnisamehe, naombeni mnisamehe. Sijategemea kama yangetokea haya.
Haya yote yametokea kwa sababu ya kutokujua, na siku zote mashetani wanatumia akili kukamata akili za wanadamu ili kuwatumikia. Biblia inasema kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema bali Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho. Akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo amani na imani yenu mumwelekeze Yesu Kristo, kwa maana alikufa msalabani kwa ajili yetu na damu yake imetumika kama utakaso wa kututakasa. Biblia inasema tangia Torati hata sasa vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu hapana ondoleo la dhambi. Kwa hiyo dhambi zinaondolewa kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo leo ninawasihi, ninawaomba ni kumpokea Yesu ili Yesu Kristo akae ndani ya mioyo yenu na maisha yenu yatakuwa mapya kabisa. Biblia inasema tazama, ya kale yamekwisha, na mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamekwisha, mmekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo mkimpokea Yesu mioyoni mwenu mtakuwa wapya kabisa. Hivyo leo ninaomba mumpokee Bwana Yesu. Je, mko tayari? Basi nataka niwaongoze sala ya toba. Tumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila kitu kitakuwa safi kabisa. Naomba tupige magoti kwa ajili ya kupokea sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba utusamee.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba utusamehe.
Sisi ni watoto wako, tulikutenda dhambi kwa kujua ama kutokujua, kwa mawazo yetu na kwa maneno yetu, tulitumikia mizimu pasipo kujua.
Sisi ni watoto wako, tulikutenda dhambi kwa kujua na kutokujua, kwa mawazo yetu na kwa maneno yetu, tulitumikia mizimu pasipo kujua.
Nyosha mikono yako chini, waombee. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Watoto wako wamekupokea. Tazama jioni ya leo, neema yako iwe ndani yao tena, uwalinde nyakati zote, kwa maana Yesu akasema, hawa nimewakabidhi katika mikono yako na hakuna atakayepotea kamwe. Ninawakabidhi katika mikono yako, Bwana Yesu. Uwalinde Bwana, uwalinde mchana, uwalinde usiku, uwalinde nyakati zote kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Adui asipate kuwazuru tena kuanzia leo. Ninakemea nguvu za adui kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo na kwa jina la Yesu Kristo. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Maisha yenu yamekuwa mapya na Mungu amewapokea. Mmekuwa wapya leo kwa jina la Yesu. Leo mmekuwa wapya kwa jina la Yesu. Mmekuwa wapya kwa jina la Yesu. Mama, songa mbele. Familia yako imekuwa mpya leo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Aliye kipofu ameona kabisa. Haleluya. Haleluya.